Aisha, huyu ni nani?
Huyu ni mtu tu wa kawaida, anahitaji msaada.
Yaani unapoteza muda wako na huyu mtu ambaye hawezi hata kujisimamia.
Unasemaje wewe? Nishakwambia huyu ni mtu wa kawaida anahitaji msaada. Wewe ni nani kwanza? Heshimu watu basi. Usiogope basi. Hebu kuwa huru. Huyu amechanganyikiwa. Hana akili. Nakupenda sana. Achana naye. Usiniogope sawa? Hana lolote. Wewe ndio kila kitu kwangu.
Aisha mwanangu.
Abe mama.
Njoo kwanza. Kuna jambo hapa nataka nikuulize. Aisha.
Abe mama.
Nimesikia kuwa unazunguka, umeanza kuzunguka na kijana mlemavu.
Mama, yeye ni mtu mzuri sana.
Oh. Unadhani kwamba maisha huwa watu wanakurupuka tu? Maisha sio kukurupuka mwanangu. Maisha sio kumuonea huruma mwanaume eti kwa sababu tu umempenda kwa haraka haraka basi ukamhurumia. Maisha sio huruma. Unatakiwa umpate mwanaume atakayekujenga katika maisha yako na familia yako ya baadaye. Maisha sio kukurupuka mwanangu.
Na moyo je mama? Huwa hujalishi? Lakini mama, yule kijana mimi nimempenda sana.
Ndio umeona mwanaume atakuwa sahihi kwako. Umetafuta wanaume au umetongozwa na wanaume mwanangu, umeona mlemavu yule ndo atakusaidia wewe. Huoni kwamba baadaye utakuja kujilaumu na kuilaumu nafsi yako? Nimekuzaa mzuri mwenyewe. Uamue tu kwenda kwa walemavu na kuniletea hapa ndio kumchagua kuwa mwanaume wako mzuri, mwanaume bora sahihi kwako.
Mama, yule ni kijana mzuri sana. Na mimi ndo nishampenda.
Oh. Utakuja kulia lakini ninakuambia kwa nia njema tu mwanangu, na ninajua mwanaume yule hujampendi, yani humpendi toka moyoni, ila macho tu mnamtazama kwa macho ya yani unamtazama kwa macho, hujaingia bado ndani ya roho yako. Mungu, kumuomba Mungu akuonyeshe mwanaume aliye sahihi. Kama unaona huyo mlemavu ni mwanaume sahihi kwako, au umeamua tu kuniletea wanaume hapa walemavu sasa. Naye mlemavu hajaona nyumba zote hizi za kuingia, ameona bora aingie kwenye nyumba yangu mimi, alete kizazi cha ulemavu hapa, si ndio?
Mama, mimi nampenda sana. Nampenda.
Haya, utajutia.
Bro, nilikuona na yule demu. Unamzimia nini?
Mimi? Hapana bwana. Mimi siwezi kuwa na mtu kama yeye.
Unaposema hivyo unakuwa unakosea. Wewe ni mtu tu kama watu wengine.
Dunia haioni hivyo rafiki yangu. Mwenye nacho ameongezewa, lakini asiyokuwa nacho ataendelea kutokuwa nacho.
Sawa kaka. Lakini sasa sio unakaa basi mwenyewe hivi mpweke. Wewe unakuja hata kule juu, tunapiga story nini, tunabadilishana mawazo.
Haina shida rafiki yangu.
Mimi sipendi unapokaa kinyonge hivyo mwenyewe. Wewe unakuja kule juu, story mbili tatu nini, tunabadilishana mawazo.
Haina shida.
Basi mimi nilipitia tu kukuona rafiki yangu. Sawa, mimi naenda.
Haina shida. Sawa.
Mbona unaona aibu?
Bana, najaribu kulinda watu hawatapenda wanavyonikaribia.
Acha waseme, mimi najua nini ninachokifanya.
Huyu jamaa lazima aondoke, maana yeye ndo anaharibia mipango yangu.
Nilikwambia kuhusu Aisha. Oya, nilikwambia kuhusu Aisha. Nilikwambia kuhusu Aisha. Oya, nilikwambia kuhusu Aisha. Sasa nikikuona tena na Aisha na kukata miguu ya pili shamba wewe.